Karibu kwenye banda letu la wakala. Hapa tunatoa elimu mbalimbali ya uhifadhi wa mazao. Tunatoa elimu kwa ngazi ya familia. Tunashauri wakulima au wadau wetu wahifadhi chakula katika mifuko hii ya kinga njaa au kwenye hii vienge vya chuma, chuma ambayo haishiki kutu. Mifuko hii na silo hii ya chuma inaepuka matumizi ya viuatilifu. Tumeona pia wakulima wana changamoto ya matumizi ya viuatilifu, kwa hiyo tunawashauri ngazi ya familia watumie mifuko hii. Lakini kwa uhifadhi mkubwa ngazi ya kitaifa kama Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, tunashauri hapa pia tunatoa elimu ya jinsi ya kupangilia magunia ya mahindi kwenye chaga ambayo ni sehemu sahihi. Lakini kwenye hifadhi pia tunatoa elimu kwamba wahifadhi katika nafasi, wapange magunia kwenye juu ya chaga, lakini hizi chaga ziwe katika nafasi kati ya lusu moja na nyingine kuwa na mita 2 hapa katikati. Lakini hii lusu isiguse ukuta, pia kuwe na nafasi ya mita 1. Lakini kadiri unapopandisha stake yako kwenda juu, kuwe na nafasi ya mita 1 unaiacha kwenda juu. Yeah. Kwa hiyo uhifadhi huu unahitaji matumizi ya viuatilifu. Viuatilifu hivi ni sumu na ni sumu hatarishi, na inashauriwa uitumie kwa uangalifu sana. Pia tunatoa pia na matumizi sahihi ya viuatilifu.
Kwa ujumla huwa tunanunua mahindi kutoka kwa wakulima mbalimbali, wakulima wadogo, wakulima wa kati na hata wafanyabiashara wa juu. Wakulima walio wengi sana, kwa karibu zaidi ya 80% wanatuletea mahindi ambayo yamechanganyikana na vitu vingi sana, yanachanganyikana na matakataka yaliyo mengi. Lakini pia kuna wakulima ambao tayari wana elimu ya kutosha, wanatuletea mahindi ambayo ni mazuri sana. Anayetuletea mahindi mazuri kama hivi, tunampokea, tunampeleka moja moja kwenye mizani, anapima, anapata fedha zake. Lakini wakulima ambao wanatuletea mahindi ambayo yana mchanganyiko huu mmoja, huwa tunawashauri kwamba wanatakiwa kusafisha mahindi yao kabla hawajatuuzia. Wanasafisha ili kutoa magunzi ya namna hii, wanasafisha ili kutoa uozo wa namna hii, wanasafisha ili kutoa kama kuna punje zenye rangi rangi nyingi zaidi ya mahindi meupe, kwa sababu sisi tunanunua mahindi yenye punje nyeupe tu. Lakini kama yatakuwa na mchanganyiko huu, tutamwambia pia aondoe, au kuna punje ambazo hazijakomaa vizuri. Lakini hizi zote sio kwamba kila inapopatikana basi tunamrudisha yule mkulima. Tuna viwango vyetu, kuna vigezo vyetu ambavyo tunamwelimisha mkulima kulingana na asilimia. Kama ile asilimia itakuwa imefikia kulingana na vigezo vyetu, tutayanunua. Kama itakuwa imezidi, ndipo hapo huwa tunamshauri kwamba achekeche ili aweze kupunguza, tuweze kupata kununua mahindi yaliyo safi kama hivi. Au kama itakuwa ni mpunga, basi asituletee mpunga ambao uko hivi wenye uchafu mwingi. Tutamshauri aweze kuchekecha na tupate mpunga ulio kama huu, ambao hata kwa usafi vile vile unauona kabisa ni mpunga ambao ulio safi. Lakini pia hata mtama huwa tunanunua mtama, lakini wakulima walio wengi pia huwa wanatuletea mtama mchafu uliochanganyikana na uchafu mwingi, takataka nyingi. Huwa tunawashauri huko waliko, kabla hawajatuletea, waweze kuuchekecha, kuufanyia usafi ili uweze kupatikana mtama kama huu. Japokuwa kwa sasa hivi taasisi imekuwa tunaenda kwenye uchumi wa viwanda, kazi hii itakuwa ya kusafisha itakuwa inafanywa na mashine katika gara.
Gari litakuwa linakuja hapa, likishakuja hapa gari linamwaga mzigo, likishamwaga mzigo, mzigo unakuja hapa unahifadhiwa kwa muda. Baada hapo unakuja kwenye kusafishwa, zile takataka zote na vitu vyote vinaondolewa hapa. Baada ya kuondoka, inakuja zile nafaka bora zinakuja hapa kwenye kukaushwa. Ikishakaushwa inakuja hapa kuhifadhiwa kwa muda. Baada ya kuhifadhiwa kwa muda, nafaka zile zinapandishwa juu na kuja kuhifadhiwa humu. Na humu nafaka zetu zinaweza zikahifadhiwa kuanzia miaka 5 na kuendelea pasipo kutumia dawa za aina yoyote, na zikaendelea kuwa bora. Na ukitaka kutoa mzigo, mzigo unaingilia juu, ila wakati wa kutoka mzigo unatokea chini. Kwenye hii bezi kunakuwa kuna loki ambayo inatoka, mzigo unatoka unakuja unapandishwa hapa, unakuja unatolewa. Tuseme hii inaweza ikamsaidia mfanyabiashara au mkulima Anaweza akawa akasafishiwa na kukaushiwa, akapata nafaka bora ambao anaweza akaiuza nchi yoyote zile duniani, kwa sababu inakuwa kwenye ubora ambao unatakiwa, na pia inamsaidia mkulima au mfanyabiashara kuweza kuondoka na zile adha za kuweza kusafisha na kufanya nini zote kwa namna hiyo.